Mimi nataka kusema hivi. Ukisikia mtu wowote ambaye ana support serikali ni muizi, ni
Yes.
Good.
muuaji, ni mlawiti, ni mnyang'anyi
Good. Good. Songa nyuma kidogo.
Si Mkenya.
Piga makofi.
na ni bachola.
Hey.
Piga makofi.
So nataka kusema hivi bila kuficha. Mtu anapiga makofi atoka kwa serikali. Uliza kama mama yake anajua kwamba anajulikana kwa hiyo serikali.
Hey, hawa.
Kuna vitu lazima tuambiane ukweli ya kwamba mahali imefika, lazima tukatae uongo na unyama na ubedhuli. Lee Kinyanjui ni mtoto wa Daniel Toroitich Arap Moi.
Yeye ndiye alimzika.
Nani anakudanganya hapa?
Ni ukweli. True. True.
This government imebeba waizi, wajambazi ambao wanakuja kudanganya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ningependa kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, Wakenya ambao walikuchagua wako kwa wajinga Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Ruto, wale Wakenya wadogo ambao waliwapea tumaini ya kwamba wewe ndio baba ya mayatima na wewe ndio kiongozi ambao wale wasiojiweza, umedisappoint Mheshimiwa Rais William Ruto wa Kenya. Mheshimiwa Ruto, umedisappoint Wakenya wale wadogo sana.
Haja disappoint, amedisappoint wewe mama.
Umedisappoint Wakenya wale wadogo sana Mheshimiwa Rais William Ruto. Hakuna jinsi utaletea mtoto wa Moi ambaye amekuwa tangu jadi amesaliwa kwa pesa.
Kweli.
Baba yake amekuwa rais miaka 24. Lee Kinyanjui ni mwana wa Moi. Hiyo ni kitu ambacho kila mtu anajua hapa Kenya. Mutahi Kagwe ni mtoto wa Michuki John aliyekuwa waziri wa usalama.
Michuki. Good.
Sisi wafala Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Sisi wafala Mheshimiwa Rais.
Hey, hawa.
Hauna utu kama kiongozi wetu. Ulichaguliwa na Wakenya kwa sababu ulilia ukirandaranda miaka 2 ukituwadai ya kwamba wewe ndio baba ya mayatima na wewe ndio kiongozi wasiojiweza. Kumbe unaleta bwenyenye wenzako.
Ai.
Unapata fala, mtu ambaye ana boyfriend, ana girlfriend, ana mtoto, asomi mtu, asomeshi mtu yote. Mjinga anasema kwamba anasupport serikali ya Kenya Kwanza. Huyu ni mtu kumbafu, useless sana.
Hey, hawa.
Very useless.
Hey.
Yes.
Wakati sasa hivi wengi wamebomolewa na William Ruto. Huyu ndio mtu alikuwa anazunguka. Rais akisema kwamba yeye akichaguliwa hata ruhusu Mkenya wote akibomolewa nyumba. Ruto amebomolewa nyumba mara ngapi hapa Nairobi? Nyumba ngapi imebomolewa hapa Nairobi chini ya uongozi William Ruto?
Mingi.
Juzi Jamalika na siku 4 hapa Nyamavila wamebomoa.
Amebomoa.
Kwa sababu gani? Ana protect bwenyenye ambaye ni rafiki yake. Then unapata fala anakuja kutuambia kwamba yeye ana support serikali ya Kenya Kwanza. Alikuja kwa serikali, serikali ya mama yenu. Wewe mwenyewe umeparara kama burukenge.
Hey, hawa.
Wewe ninyi watu ambao hapa kwa kiwanja unatuambia tu support serikali yenu.
Oi.
Na sisi ndio ambao tuko nje ya serikali tunawasaidia. Nyinyi kwa nini mko serikali mtusaidii? Nataka kuambia kwamba Mkenya wowote tuungane wote pamoja, tuondoe unyama, tuondoe dikteta, tuondoe dhuluma ya kudanganya Mkenya miaka nenda. Nataka kusema ya kwamba waliopanga kuondoa Gachagua ni nyumba ya Kenyatta, ndio walipanga njama ya kutolewa Gachagua. Gachagua hana kesi.
Kweli.
Gachagua hana kesi.
Hey, hawa.
Kama fisadi, nyumba ya Kenyatta imeiba Wakenya mara mingi bwana.
Piga makofi.
Acha Kenya kudanganya wa Kenya. Kwani hii Kenya ni shamba ya Kenyatta? Mimi naheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. But we cannot access nonsense. Uhuru Kenyatta amekopa zaidi 10 trillion. Hawezi kujiexplain hiyo pesa iko wapi?
Eurobond.
Hawezi kuexplain. Eurobond walipokopa wakakula UK, haikufika Kenya.
Kweli.
Then saa hii inalipwa na William Ruto kwa sababu rafiki yao. Sisi tunabebesha gunia mzigo ambayo imejaa msumari kwa mabega kwa sababu tunalipia wanaume deni. Nataka kusema hivi, tuko na viongozi ambao kuna malengo. Angalia jinsi akina hata Jimmy Wanjigi vile anaongea. Kwa nini Jimmy Wanjigi hawezi weka kwa serikali? Kwa sababu anajua Jimmy Wanjigi ana protect mwananchi ambaye ni common mwananchi.
Kweli.
Mutahi Kagwe analala kwa sababu ana protect ofisi ya William ya Uhuru Kenyatta.
Pesa ya KEMSA walipotea nayo.
Angalia KEMSA. Kembi Gitura is a lawyer, not a doctor. Kwa nini unachukua Kembi Gitura unapeleka kwa nini? Kwa mambo ya KEMRI. Mtu ambaye ni lawyer, huyu ndiye alikuwa hapa wakati Raila Odinga alipeleka petition hapa kwa Supreme Court. Akina Kembi Gitura ndio alikuwa anatetea William Ruto. Mtu ambaye ni lawyer, mtu sio doctor. Hana skill yoyote. Then huyu ndiye anaambiwa ya kwamba ati sasa huyu ndiye anapelekwa kwa KEMRI. Mkenya utakufa na utazidi kukufa usipojanjaruka.
Hey, hawa.
Kembi Gitura amekuwa kwa siasa miaka 20 kama anazunguka kwa serikali tu. Then anapelekwa na Uhuru kwa sababu ni muizi ambao kutoka Milima Kenya.
Nataka kuambia Wakikuyu wale wa chini, msidanganywe na nyumba ya Kenyatta. Fuatini Gachagua, huyu ambaye ni mtu ambaye ni common. Tumegundua kwamba Mheshimiwa Gachagua anapigwa kwa sababu alikuwa anaambia Wakikuyu kweli. Angalia, baada ya Gachagua kuondolewa, wale waizi, wale watapeli tangu jadi ambao wameibia Wakikuyu ndio wamerudishwa kwa serikali. Angalia kina Mwangi wa Iria, mtu ambaye amekula pesa ya Murang'a.
Kabogo, Kabogo,
Eh.
Angalia, mtu ambaye amekula pesa ya wana Murang'a ndiye anapelekwa kwa serikali.
Kabogo, Kabogo.
Kwa sababu gani? Wana serve interest ya master ambaye anaibia Wakikuyu. Nataka kuapili kwa Wakikuyu, msidanganywe na mambo ya uteuzi ya William Ruto. Msidanganywe. Kama nyumba yenu imebomolewa pa Nairobi, biashara yenu imeharibiwa, then saa hii unataka kuambiwa sasa Uhuru Kenyatta ameleta expert ya kuibia Mkikuyu, ya kuibia Wakenya. Sasa tupige makofi ya kwamba sasa imefika mali mzuri, sasa sisi tuko kwa serikali. Hakuna Mkikuyu aliyo kwa serikali. Walio kwa serikali ni waizi ambao wanataka kuibia Wakikuyu na Wakenya. Ati mimi nikaa kijana mdogo nafaa nitembelee na gari, sina gari kwa sababu waizi hao wanasiasa wametunyima kazi. Sina boma Nairobi kwa sababu wao wakora wamekataa tenda, wanapea girlfriend zao na boyfriend zao.
Eyawa.
Then mimi nikuja hapa kama kijana ambaye najua mahali Kenya nafaa kuelekea, napiga makofi ya Ruto anafanya kazi. Mheshimiwa Rais amedisappoint Mkenya. Na hii nataka niwaambie kila mtu Mkenya ambaye anaamini kwamba Ruto anarudi kwa serikali. Ambia Ruto aweke ndugu yangu mkubwa Nicholas kwa chairman ya IEBC. Nataka kuambia Mkenya ambaye anaamini Ruto anarudi 2027 kama rais, uambie Mheshimiwa Rais asimame kama rais na yeye pia kuwe mwenyekiti wa IEBC. Yeye atakuwa anajitangaza yeye mwenyewe, bado tunamtoa.
Eyawa.
Oi.
Ati wewe unadanganywa tu. My friend, hata jirani ya Ruto kule Sugoi anaamini Ruto anaenda nyumbani. Huyu ni jirani ya Ruto.
Eyawa.
Jirani yake anaamini Ruto anaenda nyumbani. So wewe unapiga kelele kwa sababu umepewa shilingi 50. Kwani klasi yako ni 50 bob?
Eyawa.
Nataka kuambia Mkenya, kama kuna mtu rahisi kushindwa 2027 ni Mheshimiwa William Ruto.
Yes.
Hata Ruto afanye handshake na kaburi ya Kenyatta, hata Ruto afanye handshake na kaburi ya Moi, hata Ruto afanye handshake na kaburi ya Kibaki. My friend, Mheshimiwa Rais, hadi utembelee Oginga Odinga, uende huko Bondo, utasafirishwa tena, utasafirishwa na mkokoteni hadi nyumbani.
Pigeni makofi huko huko mbele. Nyumbani. Eyawa. Nyumbani. True.
Mapema.
True.
Mtu ambaye amepelekwa KRA, mtu kama former governor wa Laikipia, Nderitu Muriithi. Huyu ni mtu ambaye anatoka kwa Kibaki family. Mama ya Nderitu na Kibaki ni mtumbo moja. Then wewe una blackmailiwa hapa, unaambiwa ya kwamba serikali imekuwa balancing wapi? Wapi ule Mkikuyu mdogo ambaye alichagua hii serikali? Nataka kuambia Wakikuyu jinsi muli reject Uhuru Kenyatta 2022, mu reject tena na William Ruto waende wakiendanga.
Eyawa.
Kwani Ruto Uhuru anafikiriwa Kenya wajinga. Baada ya kuibia Raila Odinga, kama kuna mtu aliibia Raila Odinga kura ni Mheshimiwa William Uhuru Kenyatta. Kama kuna mtu alikataa Mjaluo asikuwe president in Kenya ni Kenyatta mzee na Uhuru mtoto wa Kenyatta.
Mtoto wake.
Wali blackmail Odinga baada ya kusaidia baba yake. Aka blackmail tena Raila Odinga mwana Odinga 2022, 2017.
Hiyo miaka yote.
So tunataka kusema hivi, sisi hatutatumika kama helmet ambao wavijiuza wamezoea kutumia Raila Odinga.
Wameanza kutumiwa pesa wataingia kazi.
Hatutatumika. Mahali imefika, lazima tulete revolution, mageuzi.
Wale wenye wanafanya huko chini wa
Na hii mimi nashangaa wengine wakisema sijui Natembeya hawezi, sijui nani hawezi.
wameanza kulipwa leo. Sasa sijui kama wataingia Monday na watu
Lazima tushikane kama watu kama kina Omtata, Matiang'i, Natembeya,
hata mimi
Umepata message?
tuweke pamoja, tusanye akina Rigathi Gachagua, tujisukume sisi wote na tusukume hao waizi wote wakora waende nyumbani.
hiyo pesa 5
Eyawa.
Wametubia kutosha. Nataka kuambia Wakenya, msiadanganywe. Kama kuna kiongozi ambaye anaweza kupambana na waizi ni Mheshimiwa George Natembeya na Fred Matiang'i. Kama kuna wale ambao wanaweza kupambana na waizi.
Yes.
Kama kuna mwanasiasa ambaye anaweza kupambana na William Ruto na Uhuru Kenyatta na Fred Matiang'i na George Natembeya, akina Ndindi Nyoro, akina Babu Owino. This is our time, young men and young women. Mtu asikudanganye. Tunataka kufundisha Ruto adabu na Uhuru Kenyatta one and for all.
Eyawa.
Tutakuwa na historia kwanza. The first president ambaye amekuwa One term in Kenya. The first president.
Kama Biden.
Jinsi alishinda, the first jinsi aligombania mara ya kwanza akatangazwa. Yeye pia atavai na ataenda nyumbani. The first time tunakuwa na one term president. Mimi nataka kuambia Wakenya mahali pote mlipo, tusimame tufuate George Natembeya, kina Matiang'i tuwaongeleshe, kwa sababu tumejua kwamba hawa hizo wanatucheza. Tukuja kina Ledama na kina vijana ambao wako na clear kusaidia Kenya. But huwezi support kina mtu kama kina Peter Kenneth, watu ambao wamekaa kwa serikali miaka miaka na miaka.
One term president.
My friend, William Ruto is a one term president.
Hey,
Tuko na viongozi ambao wanafaa kumtoa Ruto. Tuko na George Natembeya ametosha kama rais. Na si mchezo. Huwezi kutishia George Natembeya maisha. Mtu kama Matiang'i huwezi kutishia.
Na Matiang'i ameingia Kenya.
Huwezi kutishia Matiang'i.
Matiang'i ako Kenya.
Huwezi.
Jana alikuwa Kitui.
Huwezi tishia Matiang'i. Huwezi tishia Natembeya. Huwezi tishia Ledama Olekina. Huwezi tishia Babu Owino. Huwezi tishia Ndindi Nyoro. Huwezi tishia Alfred Keter, former MP ya Nandi Hill. Who are you? A few people, a few thugs wamekaa kwa kona, wanataka kutukula. Then tukuja tupiga makofi ati serikali nzuri. Serikali hii ni serikali ya kuiba Mkenya. Wametoa NHIF, wameleta SHA ili tuibie. Tutavunja na Natembeya 2027. Tutavunja na Matiang'i, tutavunja na Babu Owino, tutavunja na kina Alfred Keter. Enough is enough. Wakati wetu imefika. Wewe kama unalamba Ruto, lamba Ruto polepole. Usiambie mambo ya Ruto.
Yawa.
Haya.
Asanteni sana, Mungu awabariki.